Let the poor say, I am rich. Let the sick say, I am healed. Today I want you to decree and declare by the words of your mouth today that through that sickness, I want you to declare that you are healed. If you are poor in our midst, I want you to declare that you are rich from today. I want you to lift the Son of Man high above your situation, above that sickness, above that situation that has been like a thorn in your flesh, and begin to decree and begin to declare that through this service, that through dedication, that through prophecy this morning, that God is going to come through for your situation today. Kaweze kumimina moyo wako, mwabudu Bwana wa mabwana, mwabudu mfalme wa wafalme, mwabudu Bwana wa majeshi. Ngome imara ni yeye, mwamba wa miamba ni yeye, mtetezi wako ni yeye, mshauri wa ajabu ni yeye, mfalme wa wafalme ni yeye, ngome yetu ni yeye. Asubuhi ya leo hakuna kama yeye. Anasema ya kwamba yeye ni nyota asubuhi. Kwa hivyo siku ya leo mwabudu yeye kwa wema wake, mwabudu yeye kwa ushindi wake, mwabudu yeye kwa ajili ya baraka zake ambazo anamimina siku ya leo. Mwabudu yeye, maana anasema ya kwamba kwa mapigo yake umepona, kwa mapigo yake umepona. Siku ya leo kwa mapigo ya Yesu, tamka baraka, tamka ushindi, tamka ukombozi. Begin to declare, begin to thank God in advance, because he's going to touch your heart, to heal you, to lift your soul. Katika jina la Yesu Kristo tunakuabudu wewe mfalme na kusema hakuna kama wewe. Kwa mapigo yako tumepona. Wewe ambaye ni ngao yetu, wewe ambaye ni jemedari wetu, wewe ambaye ni mfalme wa wafalme, wewe ambaye ni mshauri wa ajabu, wewe usiyeshindwa Jehova, tunakuabudu wewe Yesu kwa wema wako. Nakamata kila ngome, kila hila zote, kila wakuu wa anga wa kukamata baraka za watu, wa kukamata maisha ya watu na kukamata maisha na kusema ya kwamba hautapokea uponyaji. Pokea siku ya leo, pokea uponyaji wako, pokea nguvu mpya, pokea neema mpya, pokea kibali kipya, pokea asubuhi ya leo. Tamka kwa ushindi ya kwamba unapokea uponyaji katika jina la Yesu Kristo. He is a destiny changer. He is a powerful healer. He is our maker. He is our fortress. He is Jehovah Nissi, Jehovah our banner. Kamata kila ngome, kila maagano maovu walioweka ya kwamba hautapokea uponyaji siku ya leo. Kwa maneno ya kinywa chako tamka ya kwamba mauti sio sehemu yako, magonjwa sio sehemu yako, katika jina la Yesu Kristo. Yesu jidhihirishe, Yesu komboa, Yesu tembea kwa ibada hii, tembea kwa viti, tembea. Roho Mtakatifu tembea, ukiponya wagonjwa tembea, ukiponya Yesu, ukiinua tembea, ukitawala tembea. Damu yako inenayo mema kuliko damu ya Habili inanena mema siku ya leo. Naponya wagonjwa mfalme, maana hakuna kama wewe. Tunafungua uzima, tunafungua urejesho, tunafungua mwanzo mpya, tunafungua ukombozi, tunafungua kibali cha Roho Mtakatifu na kutangazia kwamba Roho Mtakatifu unatembea katika ibada hii, unaponya wagonjwa katika jina la Yesu. We thank you in advance, oh God, because you are going to heal, to lift, to touch, to promote, to embrace us with your mighty hand. Katika jina la Yesu. Hakuna kama wewe mfalme. We thank you, Jesus. Hallelujah. Oh. Miracle worker. You are a miracle worker. Come and do a miracle, a miracle today. You will do a miracle, a miracle today. Powerful healer, Today, you will heal. So powerful, so powerful today. Miracle worker, miracle worker, come and do your way, your way. Come and do
Unaweza Mfalme, unaweza Yesu. Zungumza na Yesu. Ah, yes Lord, unastahili Bwana, heshima zote na sifa ni zako. Unaweza Simba wa Yuda. Ai, unatosha Mfalme wa ajabu. Ni nani kama wewe? Ni nani zaidi yako? Ni nani kama wewe Yesu? Nena tu na Yesu, nena na Yesu. Oh. Yes Lord, we worship you. We worship you, Lord. We worship you, Lord.